Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya umuhimu wa Ekaristi katika maisha yetu. Tunapoazimisha sikukuu ya Ekaristi, kuna mambo ambayo nimezungumza. Tunakumbuka jinsi ambavyo Kristo amejitoa sadaka kwa ajili yetu, lakini vile vile Kristo tunasherehekea au tunafurahia Kristo kuweka Ekaristi takatifu, mwili na damu yake kama sakramenti. Maana Ekaristi ni sehemu ya saba, ya sakramenti. Katika sakramenti saba na Ekaristi inakuwepo. Lakini jambo la muhimu na la maana ni kwamba the presence of Christ, kwamba uwepo wa Kristo. Kwa hiyo Ekaristi takatifu ni Yesu mwenyewe ambaye yupo kwa mwili wake, kwa damu yake, kwa roho yake na kwa umungu wake. Yuko pale. Na hii Yesu amethibitisha katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Anasema, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Maana yake ni kwamba Yesu hapa hajazungumza metaphorical, amezungumza literally, Amezungumza kwamba tunapokula mwili wake na kuinywa damu yake tunapata uzima wa milele. Ukisoma pale sura ya 54 anasema anayekula mwili wake na kunywa damu yake anapata uzima wa milele na atamfufua siku ya mwisho. Hii ni imani ambayo sisi kama Wakatoliki imetranscend kuliko madhehebu mengine. Hapa sisi tunakuwa tofauti. Madhehebu yote tunayoyajua hayaamini uwepo wa Yesu Kristo katika Ekaristi kama tunavyoamini sisi. Na sisi imani yetu ni ya kweli na sahihi kwa sababu ni Kristo mwenyewe ambaye ameprove maneno haya. Na tunaona kwamba ni Kristo amesema maneno haya kwa sababu wakati Kristo anasema kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, watu wali pale pale walisema ni nani anaweza kupokea fundisho hili? Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 66 anasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma. Ina maana wengi waliachana na Kristo kwa sababu walisema hii ni cannibalism. Cannibalism ni kama ni watu wanakula, nani anaweza kula mwili wa mtu? Nani anaweza kula? Hawakuelewa fundisho hili, lilikuwa ni gumu. Anasema wasiandamane naye. Basi Yesu kuonyesha msisitizo kwamba alichokuwa anasema ni sahihi, aliwageukia mitume wake akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Kwa sababu mimi nimesema mwili wangu, asiyekula mwili wangu hana uzima wa milele. Je, na nyinyi mnataka kuondoka kama walioondoka wengine? Tunaona Petro anasema hapana. Petro akamjibu akasema kwamba Bwana, twende kwa nani? Wewe una uzima, una maneno yenye uzima wa milele, maneno yako yana uzima wa milele. Twende kwa nani? Akasema tumekusadiki na tumejua kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Unaona kwamba hapa kwamba kwa hiyo Kristu ametupa zawadi ya mwili wake. Anasema tazama, mimi nipo pamoja nami hata ukamilifu wa dahari, hata mwisho wa nyakati. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo Kristu ametupatia ya Ekaristi. Ni kwamba Kristu unaweza kusema ni spiritual kiss. Yaani Kristu ametukumbatia kwa mwili wake, anatukisi kwa damu yake, anatukisi kwa mwili wake. Wakati mwingine fumbo hili la Ekaristi ukilielezea, ukienda nyumbani unasahau ulichokielewa, lakini ukienda kushiriki hauwezi, unapata kuelewa. Na Kristu alitaka sisi tushiriki mwili wake, tunywe damu yake na kula mwili wake. Hapa ndipo sisi tunatofautiana na malaika. Malaika wao hawampokei Kristu, sisi tunampokea Kristu. Ndio maana malaika wangetamani kuwa na mwili kama kuwa na sisi. Na tunaposema kwamba Kristu yupo, tunamaanisha sio kwamba ni kweli yupo. Na maneno haya Paulo ameyakazia vizuri, anazungumza katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 29. Amekazia Paulo. Anasema maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana anakula na kunywa hukumu yake mwenyewe. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake kwamba tunapokwenda kushiriki ibada ya tunaposhiriki Ekaristi Takatifu sorry, bila ya kuungama tunakula hukumu, kwa sababu yule ni Yesu mwenyewe. Sio kama watoto wa shangazi wanavyosema kwamba tunakula karamu ya Bwana tunashiriki. Hapana, ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana Martin Luther alikosea. Yeye alikuwa anasema kwamba Martin Luther hakuamini transubstantiation. Transubstantiation maana yake tunaposema kwamba mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai inakuwa damu ya Kristo. Kivipi? Mtakatifu Thomas Aquinas ameeleza vizuri, anasema wakati wa mageuzi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba mkate unageuka kuwa mwili wa Yesu na divai inageuka kuwa damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ambayo Kristu amewapa mapadre na maaskofu kufanya vile, ambapo amewapa nguvu hii kutoka katika Injili. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Anasema akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo vivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni mandeti ambayo Kristu amewapa mitume wake. Katika transubstantiation katika karne ya 13 Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwamba anasema kuna substance alafu kuna accidents. Haya ni maneno ya kifalsafa, lakini nitakueleza vizuri uweze kuelewa. Unapozungumza substance unazungumzia ni kitu chenyewe au halisi ya kitu. Kwa mfano mkate, substance ya mkate ni mkate. Divai, substance ni divai. Ina maana unaposema substance ni nature ya kile kitu. Lakini tunapozungumzia katika transubstantiation ni kwamba kinatoka nature nyingine, yani kinatoka katika mkate inakwenda kuwa inaenda katika form nyingine, kwamba ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema accident ni accident ni nini? Katika falsafa tunaposema accident sio ajali ya gari. Accident ni yale maumbile, kwamba katika transubstantiation accident zinabaki sawa, zinabaki vile vile. Maana yake maumbo ya mkate na divai yanabaki vile vile. Kwa macho tutaona kwamba yale maumbo ni kwamba mkate tunapozungumza maumbo ya mkate tunazungumzia labda physical aspects au physical attributes. Kwa mfano mkate unakuwa ni mweupe, unakuwa una rangi, una harufu nzuri, ni attributes hizo, unakuwa katika shape ile ile. Lakini tunapozungumzia divai, hizo ndio tunasema accidents zinabaki, the accidents remain the same. Hapa kunakuwa hakuna chemical change, kama vile ambapo ungechoma karatasi utaona kama unapata jivu, lakini hapa inaitwa mystical change. Mystical change maana yake ni mageuzi matakatifu. Ni mageuzi, ni fumbo, mystical change, fumbo, mageuzi ya fumbo, kwamba mkate unabaki vile vile kama mkate, ina maana accident zake zinabaki vile, lakini substance, ina maana tunapozungumza substance, asili ya kile kitu. Kwa mfano mkate, asili yake mkate ule unakuwa unatoka asili moja kwenda asili nyingine tofauti kabisa. Kwa mfano mkate unatoka kuwa mkate unaouona mkate huu wa kawaida unakuwa mwili wa Kristo. Divai ile inatoka asili nyingine kwamba ni divai inakwenda kwenye asili nyingine. Kwa hiyo anasema kuna substantial change, kwamba asili ya kile kitu inabadilika inakwenda katika asili nyingine tofauti, lakini zile accidents zinabaki vile vile. Accidents maana yake ni kwamba attribute, accident maana yake ni maumbile, kama ya mkate unabaki kama mkate, divai inabaki kama divai, lakini substance, asili yake imebadilika, imekwenda katika asili nyingine tofauti. Ndio maana tunasema transubstantiation. Katika philosophy tunasema transubstantiation kwamba mkate unakuwa mwili wa Kristo, lakini accidents zake, maumbile yake yanabaki vile vile, kama mkate unauona kama mkate kwa macho, mkate kama mkate, lakini sio, lakini accident substance ina maana asili yake imebadilika kabisa, imekuwa ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana kwa sababu imekuwa mwili na Bwana wetu Yesu Kristo, ndio maana ule mkate unaohifadhiwa tabernakulo baadaye tunaenda kuabudu, kwa sababu pale katika macho utaonekana ni mkate, lakini kiuhalisia sio mkate. Kwa macho ya imani, kwa macho ya imani ni kwamba yule ni Yesu, na ndio maana tunamwabudu, ndio maana tunaabudu ile Ekaristi, kwa sababu Yesu yupo. Ile sio mfano, sio nini, ni Yesu mwenyewe. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwa macho ya nyama hatuwezi kuona, ila kwa macho ya kiroho tunaweza kuona. Na ndio maana katika kipindi cha kwanza nimezungumzia kuhusu padri aliyekuwa akiazimisha ibada ya misa. Alikuwa anasema hivi kweli Yesu yumo? Hivi kweli Yesu yumo? Huyo padri anaitwa Padri Peter aliamua kwenda Roma kwenda kuwaomba Mtakatifu Petro na Paulo wamwombee. Lakini wakati anaazimisha misa, ule mkate ulibadilika ukatoka damu. Na kuna mifano mingi sana ambayo sitaki kuelezea hapa, ambayo waliweza kuona damu ya Kristu katika ule mkate umegeuka kuwa damu ya Kristu, na ile damu ilionekana kama ni ya mtu aliyeteswa. Kwa hiyo hapa ndio imani ya Mkatoliki imelala, yani imesimama. Hapa sisi tunakuwa tofauti na ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima tunatofautiana hapa, kwamba sisi tunaamini kabisa kwamba yule ni Yesu kweli na Mungu kweli. Na ndio maana kwa sababu tunasema kwamba Ekaristi sio kitu wala sio mkate. Ekaristi ni chemchemu ya neema na uzima, kwa sababu ile Ekaristi ni Yesu mwenyewe ambaye amegeuka katika mageuzi. Na wakati mwingine watu wengine wanasema kwamba katika Kipindi cha mageuzi ni kwamba Yesu anashuka kutoka mbinguni anakuja altareni. Hiyo Mtakatifu Thomas akawa anasema sio kweli, kwa sababu Yesu hawezi kuwa manipulated. Yesu anakuwepo kama alivyokuwepo. Ila kinachobadilika ni kwamba inakuwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu padri amepewa uwezo wa kugeuza ule mkate kutoka katika nature au asili, ambayo tunasema nature, asili, au tunaweza kusema substance, kutoka katika ule mkate kwenda katika nature nyingine ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunahitaji imani, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuelewa, kwa sababu ndio maana tunasema fumbo la imani, kwa sababu tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kuamini, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kuelewa, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kusadiki. Ndio maana Mtakatifu Anselm anasema credo intelligina. Maana yake nini? I believe in order to understand. Maana yake ninaamini ili niweze kuelewa. Kwa hiyo na Paulo asingesema kwamba tunakula hukumu kama ingekuwa ni mkate tu, kwa sababu ingekuwa ni kichekesho. Paulo anasema tunakula hukumu kwa sababu Paulo anasema kwamba tendo la mageuzi ni kwamba Yesu ameshakuwa Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukimpokea, tunatakiwa tumpokee na moyo safi, tumpokee tumeungama. Ndio maana katika waraka huu wa kwanza, waraka wa Paulo sura ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 29 anasema, maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana anakula na kunywa hukumu yake mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba pale unakuwa ni mkate accidents, lakini substantial inakuwa ni mwili wa Kristo. Maana yake naposema substantial, asili inakuwa ni kitu kingine kimeshabadilishwa. Na Mtakatifu Thomas Aquinas anasema inawezekana kwa sababu Mungu ameumba dunia ex nihilo, yaani ameumba dunia out of nothing. Kama Mungu logically inasema Mungu ameumba dunia bila kutegemea kitu chochote, bila msaada wa kitu chochote, kwa nini ashindwe kubadilisha mkate kuwa mwili wa Yesu? Na kwa nini ashindwe kubadilisha divai kuwa damu ya Yesu? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunapoenda katika ibada ya misa takatifu, Mungu anatenda muujiza mkubwa, kwamba tunachomtolea, tunatolea mkate, tunamtolea mkate, tunamtolea divai, lakini kile kidogo ambacho tunampa Mungu, Mungu anakibariki, anakitransform, anakibariki kama vile alivyobariki ile mikate ikawa ikalisha wingi. Tunapoona kwamba katika mikate aliyobariki ikabaki makapu 12, ndio hao mitume 12 taifa la Israeli ambao wameweza kueneza injili yake popote. Na ndivyo hivyo maajabu ya Mungu ni kwamba katika ile mikate ni kwamba analisha roho zetu. Unaona, Mungu amebariki ule mkate mdogo ambao tumemtolea, amebariki ile divai ndogo. Kwa hiyo huo mkate umeweza kunalisha roho zetu, unashibisha roho zetu. Na ndio maana Mtakatifu Augustino anasema tunapokula mwili wa Kristo tunakuwa Kristo. Kwa nini tunakuwa Kristo? Kwa sababu tunakuwa transformed. Kwa sababu ule sio mkate, yule ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana Paulo anasema kwamba tusiende kupokea kama tuna dhambi. Ndio maana tunahimizwa kwamba hasa dhambi ya mauti. Ni kweli venial sin, dhambi ndogo ndogo wakati wa misa zinakuwa zinaondolewa, lakini dhambi kubwa kubwa inabidi tuungame, tumpokee Yesu tukiwa na mioyo safi, kwa sababu anakuja kukaa katika mioyo yetu, anakuja kuishi katika mioyo yetu, anakuja kututakasa, anatuletea neema. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama alivyosema Pope Benedict kwamba ukiondoa Ekaristi Takatifu umeondoa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Ekaristi Takatifu ni mwili wa Kristo na sisi ni sehemu, tuna share mwili wa Kristo katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo unaweza kuona Ekaristi ni muhimu, lakini umuhimu wake unakuja tena mara pili kwamba kwa sababu Kristo ameshageuzwa kuwa mkate na kuwa damu ya Kristo. Kwa hiyo tunapoenda kuabudu, mara nyingi tunaabudu siku ya Alhamisi. Unapoenda kwenye kanisani unakuta Ekaristi imewekwa pale, yule ni Yesu mwenyewe. Na unapoenda kuabudu pale unapata baraka, unapata nguvu, imani yako inaimarishwa, unapata wokovu. Kwa sababu yeye anasema kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele. Anasema nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo nguvu zetu zinatokana na Ekaristi. Kwa hiyo Ekaristi ni muhimu. Ndio maana unaona Mtakatifu Acutis, Blessed Acutis, ile kijana mdogo, yeye Anasema kwamba kadri tunavyoshiriki Ekaristi zaidi ndivyo kadri tunavyokuwa Kristo, yaani tunakuwa Kristo wengine. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nikuhimize, jitahidi siku za Jumapili kwenda kusali na jitahidi kumpokea Yesu Kristo. Unapompokea Kristo au upokee mkate, unampokea Yesu mwenyewe ambaye yupo katika mwili, damu, roho na umungu kwa pamoja. Kwa hiyo ni Kristo mwenyewe. Na tunapoenda kumpokea Yesu Kristo tunapata nguvu, tunabadilishwa, tunakuwa Kristo wengine katika neema, katika baraka, katika grace za kimungu. Kwa hiyo unaweza kuona ni muhimu kwamba Ekaristi Takatifu ni chemchemu ya neema katika maisha yetu. Na Mtakatifu Ambrose anasema vizuri kwamba kadri tunavyopokea Ekaristi kwa usafi ndivyo kadri ambavyo tunashinda dhambi na ndivyo kadri tunakuwa watakatifu, kwa sababu Ekaristi ni shortest way ya kwenda mbinguni. Mtakatifu John Maria Vianney anasema kwamba Ekaristi, tunapompokea Kristo, Kristo anakuja, haji peke yake, anakuja na Utatu Mtakatifu, kwa sababu katika Utatu Mtakatifu kuna Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wameunganishwa na pendo ambao tunasema ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipo Kristo yupo Mungu Baba, alipo Kristo yupo Roho Mtakatifu, alipo Kristo uko Utatu Mtakatifu. Na ndio maana Yesu anasema mtu akinipenda alishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo tunapompokea Ekaristi Takatifu tunakuwa tunakaribisha Utatu Mtakatifu, kwa sababu Kristo anapokuja ndani yetu, Kristo ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo anakuja na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuwa na Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ekaristi Takatifu ni ya muhimu sana, na ndio maana Kristo Mama Kanisa ameweka sherehe mbili katika, ameweka Alhamisi Kuu na ameweka Jumapili ya pili baada ya Pentekoste au Jumapili ya kwanza baada ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu ni Kristo mwenyewe na Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kama ni kichwa cha kanisa, sisi tunakuwa sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Na ndio maana Paulo anaenda mbali na kusema kwamba kwa sababu sisi ni Yesu mwenyewe ameshageuzwa kutoka katika mkate kuwa mwili wake. Ndio maana tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo sura ya kwanza kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17 anasema, kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Ndio maana nimesema kwamba Ekaristi ni chemchemi ya uzima na neema katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo tunapoazimisha sikukuu hii takatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Anasema, tazama nipo pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Maana yake ni kwamba Kristo yuko nasi katika njia ya Ekaristi Takatifu. Na ndio maana ni muhimu sana, kama unapata nafasi, jitahidi kuabudu walau nusu saa. Kuwa na mazoea ya kwenda katika Yesu Ekaristi na kuabudu japo kwa nusu saa. Kama utaweza kwa saa moja itakuwa ni vizuri. Anasema, je, uko tayari kukesha nami? Uko tayari kukaa na mimi? Kwa hiyo Kristo anatuachia baraka. Kama anavyosema Padre Pio kwamba ulimwengu unaweza ukaishi bila jua, lakini ulimwengu hauwezi kuishi bila Kristo. Kwa sababu Kristo ndio anafanya ulimwengu una exist. Kwa sababu Kristo ni Mungu, ni cause ya movement, maana yake ni asili ya existence ya vitu vyote unavyoviona duniani. Kwa hiyo tujifunze kumpenda Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hii aliyotupatia, zawadi ambayo hata malaika hawana. Malaika hawana Yesu Kristo. Sisi tunaye, sisi tunampokea katika nafsi zetu, lakini malaika hawezi kumpokea wala hawezi kumgusa. Sisi tunamgusa, tunamuona padre anamweka katika hostia, anamweka katika tabernakulo. Amejifanya mdogo kiasi kwamba sisi tuweze kumpokea, tuweze kuishi naye. Kwa hiyo tujitahidi kumpenda Yesu Kristo. Katika makanisa mbalimbali hapa Tanzania unaweza kuona, kwa mfano ukienda Kinyerezi kuna kanisa kidogo cha Yesu Ekaristi, St Joseph pale ukienda kwa hapa Dar es Salaam utaona kwamba kile kanisa kidogo Watu wanaabudu masaa 24. Kwa nini? Yesu wa Ekaristi yuko pale, yuko kwa mwili, yuko kwa damu, yupo kwa roho, yupo kwa Mungu. Kwa hiyo fungua macho yako kama hayajafunguka. Mwambie Mungu akufungua macho yako. Usione tena mkate, muone Yesu mwenyewe. Katika Yesu Ekaristi yeye atatatua matatizo yako. Una shida, kamueleze Yesu Ekaristi. Anasema njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Kwa maana tunapokwenda na Yesu tunapata utakaso, tunapata utakatifu, tunapata nguvu za kuweza kushinda vishawishi, tunapata imani ya kuweza kumpenda Mungu. Tunawashwa na pendo, manake anatumulika na pendo lake katika nafsi zetu na mioyo yetu inaweza kubadilika. Mpende Yesu Ekaristi, muamini, muabudu na jitahidi kuwa naye. Tenga muda walau mara moja kwa wiki, kama sio Jumapili au Alhamisi. Nenda pale ukaonje. Anasema onjeni muone Bwana alivyo mtamu, onjeni muone Bwana alivyo mwema, kwa sababu Bwana ni mchungaji wetu. Ukiwa na Kristo hutapungukiwa kitu chochote, kwa sababu yeye ni kila kitu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, nikutakie siku njema. Vivo Christus.